Naam, wazee kutoka jamii mbalimbali katika kaunti ya Garissa wameeleza wasiwasi wao kuhusu idadi ya chini ya usajili wa watu chini ya mpango wa bima ya afya ya SHA. Haya yanajiri mwezi mmoja baada ya gavana wa Garissa Nathif Jama kutoa wito wa juhudi za pamoja za kuongeza idadi ya waliosajiliwa, akitaja takwimu za sasa kuwa za chini mno. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la uuzaji wa mifugo nchini Kenya, Dutat Amei, wazee hao walionyesha wasiwasi kuhusu hali ya kaunti ya wafugaji katika kusajili wanachama wapya, ambapo Garissa imesajili watu 50,000 pekee baada ya miezi 3 tangu mpango huo kuzinduliwa. Wazee hawa waliahidi kuongoza kampeni za kuhamasisha kupitia mikutano ya kijamii na kuwahimiza viongozi wa mitaa na wasimamizi wa serikali kushirikiana kwa karibu ili kuongeza juhudi za uhamasishaji.
Ana aibu kama mzee. Garissa huwa nyuma. Kama mzee, sisi namwambia watu wetu, wafanyibiashara, wenye bodaboda, ile mama nauza maziwa, tujiandikishe kwa SHA, ni faida yetu.
Hamasisha watu wetu. Hii mambo ya kuambiwa muandikishe kwa SHA, mnapewa stori za hekaya za Abunuwasi, sijui iko namna hii, sijui iko namna gani. Unakosa ile nafasi ya muhimu ambaye inakusaidia we mwananchi wa Kenya.
Ni vyema tujitokeze kwa wingi. Hapa mkoa huu wa Kaskazini Mashariki watu hawajajitokeza kabisa. Maeneo mengine tunapata SHA imesaidia watu kwa mahospitali, hata kule Kenyatta Hospital. Hapa kwetu shinda wakati inakuja ndio unaona mtu anakimbia kimbia kutafuta msaada wa serikali ambaye ni mfumo mpya unaitwa SHA.